Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuridhia kuanza kutumika kwa muundo mpya wa idara ya uhamiaji nchini, amewateua makamishna wawili na manaibu kamishna 15 sambamba na kuwapandisha vyeo askari 31 wa uhamiaji ili kuongeza nguvu na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya muundo mpya wa idara hiyo. Akizungumza jijini Dodoma wakati wa kuapisha na kuwavisha vyeo vipya makamishna, manaibu kamishna na makamishna wasaidizi waandamizi wa uhamiaji kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala amewataka maofisa hao chini ya kiapo chao walichoapa wanapaswa kuwajibika zaidi kutekeleza majukumu yao na weledi mkubwa, huku wakifuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ya idara na taifa kwa ujumla.
Mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmepata nafasi kubwa, nafikiri ni za juu zile za mwisho kama muundo wetu wa idara ya uhamiaji inavyotaka. Mmepanda vyeo, ukumbuke vyeo hivi ni dhamana. Kwa hiyo mimi nawaasa kuendelea, nyinyi ndio mtakuwa mainjinia, idara ya uhamiaji inaenda wapi? Kwa hiyo kwanza kabisa, hamjaanza lolote, ninawasihi kujenga dhana ya upendo, umoja na mshikamano katika idara. Kabla hujaanza kufanya chochote, ukiwa na hiyo dhana ya umoja, upendo na mshikamano, ili treni litaenda linapoelekea, linapotakiwa kwenda. Mengine yatafuata. Vyeo ni dhamana, ni kutumikia wananchi. Sisi tunatoa huduma kwa raia na wageni. Kwa hiyo uadilifu kwa cheo ulichokipata ni muhimu sana, kuweza kukijenga chombo chetu kionekane kina maadili, lakini kionekane kwamba kina sifa katika taifa hili. Mnajua kwamba tayari nchi imefunguliwa na sisi mnajua kwamba huduma zetu ni zipi. Kwa hiyo tusitumie nafasi zetu kwa jinsi nyingine, bali tutumie nafasi zetu kama tulivyoaminiwa kufanya yale ambayo tunatakiwa kufanya. Mmekula kiapo cha maadili hapa na nilikuwa nawasikiliza sana. Kiapo hiki ni kiapo cha utii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila wakati mkumbuke kiapo mlichokula, na kama jinsi ambavyo mmeona mlivyoambiwa hapa na mheshimiwa kuhusu maadili kwamba itakuwa ni jambo la ajabu sana umekula kiapo hapa alafu unakuwa ni wa kwanza kwenda katika tume ambayo kwamba wanakuuliza wewe kiapo chako kiko wapi. Kwa hiyo ninaomba sana tuweze kuishi maisha yetu tukitii kiapo ambacho tumekiapa sisi hapa. Mkumbuke tarehe ya leo, na mkikumbuka tarehe ya leo na mkiyafanya hayo yanayotakiwa kufanya, na nafikiri siku nyingine mtakuja mbele, sio labda pengine itakuwa sio tena kwa kamishna jenerali, mbele ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa kila mmoja azingatie hilo. Narudia tena, kupanda cheo sio kwamba haya tulopanda ni mapambo, ni kupanda au kuongezeka kwa majukumu. Sio mapambo, ni kujitoa zaidi na zaidi katika yale majukumu yako, ujiongeze zaidi ili kuweza kuwa na vision nzuri ya idara inapokwenda. Muda wako mwingi utakuwa ni muda wa kutumikia taifa. Kuna wale watu ambao baada ya muda weekend na nini huwapati kwenye simu. Simu yako iwe ni mojawapo pia ya kitendea kazi katika nafasi ulionayo. Utapigiwa kazi muda wowote, utapigiwa simu wakati wowote, na kazi itakuwa muda wowote, ili mradi tufanikishe kile kitu ambacho tunatakiwa kufanikisha. Nimesema kama awali, muundo, hizi nafasi zimekuja sio kwamba zimekuja tu kwamba ni fulani na fulani na fulani, lakini Mheshimiwa Rais aliridhia ule muundo wetu, na sasa ameridhia kuwateua watu ambao sasa watajaza zile nafasi za ule muundo wafanye kazi kama jinsi muundo unavyotakiwa. Najua mtarudi kwenye vituo vyenu, lakini vitakuwa wale wa mikoani sio vituo vyenu vya kazi tena. Tutakuja kubanana huku huku makao makuu.
Niseme tu hiki cheo mlichopata ni uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Majina yalienda mengi, lakini yamerudi machache. Si mmeona eh? Sasa kuna minong'ono mingi kwamba nimeachwa fulani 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 fulani. Aliyebaki asubiri muda wake, atoe ushirikiano, kazi iendelee. Usipotoa ushirikiano, ina maana kwamba wewe mwenyewe pia huku chini unajiharibia, kwa sababu hutaonekana unafanya kazi kwa sababu unataka kumharibia fulani. Unanielewa? Subiri zamu yako. Lakini pia nyinyi mliopanda msiwe vibosile. Nyinyi mmekaa, mmepata nafasi hizi ni kwa ajili ya kuwatumikia wenzenu wa chini na kutumikia taifa. Kwa hiyo tukiweza kubalance watu wa chini na watu wa juu, tutaenda kule tunapotaka kufika. Tufanye kazi kwa weledi, uadilifu, ushirikiano na upendo. Imani tuliyopewa na Mheshimiwa Rais na sisi tuirudishe kwa vitendo. Ninaomba sana umoja wetu ndio mafanikio yetu ya kesho. Tumeanza, ndio maana tumeonekana, na tuendelee yawe mambo makubwa zaidi ya hapa. Ninawashukuru sana, ninawatakia kwenye mafanikio mema, utendaji mwema kwenye nafasi zenu mpya, na Mungu awabariki. Kila unachofanya mkumbuke Mungu.
Tutazingatia hivyo kama ulivyoelekeza, na vile vile tutafanya kazi kwa kufuata miongozo yote ya kazi hii tuliyopewa. Tutafuata kanuni, taratibu na sheria zilizopo bila kukosea, na tunaahidi tutakuwa waadilifu kama kiapo leo tulivyoapa, na kuondokana na zile dhana zote potofu katika uongozi wa utumishi wa umma. Tunaahidi hivyo sisi tuliopewa vyeo tutaenda kuwa mifano mizuri kwa kusimamia wenzetu walio chini yetu na kuzingatia pia ile dhana ya upendo ambayo umeisema hapa, pamoja na dhana ya umoja, kushirikiana. Jinsi utakavyoshirikiana na afisa wako wa chini ndivyo yeye atakavyoweza kukufanya wewe uendelee kung'ara huko juu. Tunatoa hiyo ahadi kwamba tutafanya kazi vizuri na bila kwenda kinyume cha hapo. Naomba nirudie tu kusema neno moja, ile kauli mbiu yetu ya idara tunayosema kwamba uhamiaji, upendo, mshikamano. Ukimpenda mwenzio mtashikamana na wala hamtakuwa nyinyi ndio watu wa kutoa siri nje. Mtakuwa mnashirikiana vizuri na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ninaomba wenzangu tuliopanda vyeo tutoe hiyo ahadi kwa Kamishina Jenerali kwamba tutaenda kuwa mabalozi wazuri kwa watumishi waliokuwa chini yetu na hata katika taifa nzima. Uhamiaji haitaenda kinyume na hali halisi ilivyo.